Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi nakukaribisha uweze kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaambiwa Kajala huku Dubai pamoja na mwanaye Paula, tunaona ameweza kuweka video kadha wa kadha zikionyesha wakiwa pamoja, wakiwa wanakula bata la hapa na pale. Sasa kitu ambacho kimenileta hapa, kuna video moja ya TikTok ambayo tunaona yeye mwenyewe Kajala ameonekana kumnywesha pombe mwanaye Paula. Ni kitu ambacho watu wengi wameonekana kumjia juu sana Kajala na kusema kwamba ana mpotosha mwanaye, kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi hawajakitarajia kuona kwamba mama kama Kajala anajaribu kumpotosha mwanaye na kuweza kumnywesha pombe. Ni kitu ambacho hakitakiwi hata kidogo, na kama unavyojua inaonekana kabisa kwamba yeye mwenyewe au sio, kuna namna moja ama nyingine Kajala ana stress za kuachwa na Harmonize, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba Harmonize ni kama hawapi attention, au sio, hawapi attention kama ilivyokuwa zamani, au sio bwana. Lakini pia tunaona kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Kajala ameonekana kuwa na furaha, lakini kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho hakiko sawa sawa. Lakini pia tunaona anafanya vitu ambavyo watu wengi wanaona kabisa kwamba ni mtu ambaye ana stress za kutisha, au sio bwana, na stress nyingi sana, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinauma kama kupigwa chini. Kupigwa chini na mtu ambaye alikuwa anakupenda, na ndio maana ameamua sasa kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Sio vitu vya kawaida kwa sababu tunaona kwanza amekuwa akienda katika sehemu ya skydiving, lakini pia tunaona amekuwa katika stress za kuacha na Harmonize. Ni kitu ambacho watu wengi hawajui ni kitu gani ambacho kimemkumba. Sasa kwa namna hii sasa, maanake tuseme Kajala kitu ambacho anakifanya ni kuhakikisha kabisa kwamba anapata furaha na kuweza kumsahau kabisa Harmonize, na kwa namna moja ama nyingine amegoma kabisa kumsahau Harmonize. Maanake ameweza kumnywesha Paula, lakini anatumia sana vilevi na inaonyesha kabisa kwamba vilevi hivi havimfai kwa sababu mwenzake yeye tayari inaonekana kabisa kwamba Harmonize ameonekana kuwapiga chini, au sio bwana? Na kama unaambiwa kama hujui ni kwamba ni Harmonize bwana, imeonekana kabisa kama amelipiza kisasi ambacho alikuwa amefanyiwa na Kajala. Na kama unavyojua Kajala alikuwa amemwomba msamaha Kajala, na Harmonize aliweza kumwomba msamaha Kajala na kuweza kumpa range mbili, lakini kwa bahati mbaya au nzuri tunaona Harmonize aliamua kuchukua uamuzi wa kuweza kumpiga chini. Sasa inaonekana kabisa kwamba Harmonize ndiyo sababu ya Kajala kuweza kunywa pombe, na ni kitu ambacho watu wengi wanaona kama sio sawa. Kwa maana yake ni kwamba watu wengi wanaonekana wanamuomba msamaha Harmonize aweze kumsamehe tena Kajala na kuweza kumrudisha kundini. Ni kitu ambacho kila mtu anatamani kukiona. Lakini sasa je, kwa kipindi hiki ambacho tunaona Harmonize ameweza kumpiga chini Kajala, je, Kajala anaweza kuchukua uamuzi wa kumuomba msamaha Kajala, wa kumuomba msamaha Harmonize? Je, inawezekana? Kwa sababu tunaona anapitia katika kipindi kigumu sana, na kwa sababu depression ni kitu kibaya sana, kwa sababu mtu anawaza vitu ambavyo haviwezekaniki. Na mwisho wa siku vinakupelekea ufanye vitu ambavyo havina tija, na ndio maana tunaona kwa sasa hivi Kajala inaonekana kama amepoteza mwelekeo, na ndio maana kufanya vitu ambavyo sio vizuri, kwa sababu kama unavyojua Paula na Kajala ni mtu na mama yake, tena ni mtu na mama yake wa kumzaa. Manake Paula kunywa pombe na mama yake na kuweza kuposti katika mitandao ya kijamii ni kitu ambacho watu wengi wameonekana kushtushwa nacho sana, na inaonekana stress ni za mama na wala sio za mtoto, kwa sababu mtoto amekutana hawa wawili wakiwa pamoja. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaweza kikamtetelesha, bali ni kuweza kumfariji mamake. Pengine anamsapoti kwa ajili tu ya kuweza kumpa company na kuweza kumfanya asijione mpweke, kwa sababu kila anakwenda Kajala basi Paula yuko hapa pembeni. Wewe una maoni gani? Je, unahisi kitendo cha Kajala kunywa pombe ni kwa sababu ya Harmonize kumpiga chini? Dondosha maoni yako hapa katika upande wa comment section, lakini pia Na kukaribisha wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi nakukaribisha uweze kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.